Hiki ni kikao cha muda mrefu kwelikweli cha wachambuzi hawa wawili wa soka. Hapa namzungumzia George Ambangile, hapa namzungumzia Ahmed Abdalla. Hawa ni wanasoka kwelikweli, na hapa wanajadili juu ya kiwango walichokionyesha ama mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ni moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye kituo cha habari cha Wasafi Media, lakini pia amekuwa akifanya kazi nzuri pale ambapo alikuwa anaitumikia Magic FM. Namzungumzia George Ambangile, lakini pia namzungumzia Ahmed Abdalla, alifanya kazi pale Azam Football Club kwa kiwango kikubwa, na leo hii anaitumikia Wasafi Media tena kwa mafanikio makubwa kwelikweli. Wanazungumza nini ama wana kipi hasa ambacho wanakisema mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kichapo kikubwa ambacho kimejitokeza pale maeneo ya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa Simba Sports Club kuichakaza vikali Jwaneng Galaxy kwa magoli 6 ambayo yamefungwa na wachezaji sita tofauti tofauti. Swala sio magoli sita, swala ni aina ya magoli ambayo yamefungwa, lakini pia na kukosekana kwa hat-trick kwenye magoli hayo sita yote ambayo yamefungwa, faida iko wapi? Ni kitu gani hasa pengine Simba Sports Club alitakiwa kukifanya na pengine wangelimpata hata mfungaji bora kwenye michuano hii ya Klabu Bingwa barani Afrika kupitia mechi ya Jwaneng Galaxy, moja kati ya mechi ambazo ni rahisi, moja kati ya mechi simple sana, moja kati ya mechi ambazo pengine watu wengi waliamini ya kwamba kuna uwezekano wa mchezaji wote wa Simba kufunga magoli manne na kuendelea, lakini hali ikawa ni tofauti. Magoli yamefungwa na wachezaji sita tofauti tofauti, kitu ambacho kimezua taharuki. Safu ya ulinzi ya club, I mean, safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba inafanya kazi gani na kwa nini walishindwa kuscore magoli mengi pengine kuna kuibuka na kuibuka kwa pengine nazungumzia top scorer kwa maana mfungaji bora wa michuano ya klabu bingwa, moja kati ya heshima kubwa pengine angeweza kulipatia taifa letu. Ni hadithi ambayo kila mmoja anatamani kuizungumzia kwa namna yake, lakini imekuwa ni hadithi ya machungu machungu makubwa kwelikweli, na pengine nafasi ile ya Simba walioipata kucheza na Jwaneng Galaxy, endapo tu kama wangeipata Young Africans Sports Club, basi tungezungumza mengine kabisa, tungezungumza jambo jingine kabisa, kwani hakuna mtu ambaye afahamu ubora ambao wako nao viungo washambuliaji wa Yanga. Hakuna mtu ambaye afahamu ubora wako nao ambao wako nao viungo washambuliaji, lakini pia safu ya ushambuliaji ya Young Africans Sports Club. Ingelipatikana hat-trick na kuweka klabu bingwa katika nafasi ambayo pengine mmoja wapo kama si kuchukua kombe la klabu bingwa, basi mmoja wapo angelichukua kiatu cha ufungaji bora katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kitu ambacho ni historia pia. Sasa ni kitu gani ambacho wanastahili kukifanya Simba Sports Club kuelekea kwenye michuano ijayo? Pindi ambapo nafasi kama zile zinajitokeza, basi kuna uwezekano mkubwa Clatous Chota Chama, lakini pia viungo wengine washambuliaji ambao wanatengeneza nafasi, namzungumzia Saido Ntibazonkiza, kusambaza pasi za upendo kwa wale wafungaji wakina Pa Omar Jobe, pengine na kufanikiwa kutoka na hat-trick na kumfanya mchezaji mmoja kati ya wao kuwa katika nafasi nzuri ya kulibeba taifa na kuzungumza vizuri ama kuliuza jina lake.